Asubuhi na mapema tunaanza safari yetu licha ya mvua, baada ya kupata mwaliko kutoka Amani Orphanage Center ambao walikuwa wamefikisha miaka 15 tangu kuanzisha kwao. Basi safari yetu ndio ilikuwa kama hivi. Kila mtu anaonekana ni mwenye furaha, mwenye amani, maana kama Thamani Yangu Utu Wangu Foundation tulikuwa tumepewa heshima kubwa sana ya kupata huu mwaliko wa kwenda katika anniversary yao ya miaka 15, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kila mmoja anaonekana amepania na ana jambo lake anakwenda kulifanya huku Bagamoyo kwenye kituo cha Amani Orphanage Center. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mipango yake akizungumza na mwenzie jinsi gani ya kwenda kufurahia na wenzetu, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Basi tukawa tumefika kwenye kituo cha Amani Orphanage Center, watu wakiwa na furaha kabisa, maana tulifika salama ili kuweza kuanza hii shughuli yetu. Na haya ni baadhi ya mabango ambayo yanaonyesha kituo cha Amani Orphanage Center tangu siku ya kwanza kinafunguliwa, mafanikio yake mpaka kufika siku hii ya leo. Kutokana na mvua, sehemu ambazo walitakiwa kukaa watu zilijaa maji, kwa hiyo ikabidi tuhamishe sasa haya mahema kupeleka sehemu nyingine. Shughuli ilianzia hapa, watoto wakiwa wanajiandaa kuingia hapo kama tunavyoona katika kituo cha Amani Orphanage Center kinachopatikana Bagamoyo. Shughuli yetu ya anniversary ya miaka 15 ndio ilianzia hapa. Huyu jamaa alikuwa na talent ya tofauti kidogo, ana uwezo wa kula moto kama unavyoona hapo. Hebu acha nikuache uendelee kujionea mwenyewe. Basi baada ya taratibu zote kuisha, kama kawaida yetu, mwishoni basi huwa tunasherehekea na watoto pamoja na wageni ambao wako mahali hapa. Tukaendelea kula mziki taratibu mpaka tukapofika wasaa wa kuondoka.